Tumemdhihaki sana, tumemtania sana Chasambi kwa utani wa Yanga na Simba. Hapa ilipofika inatosha. Tunahitaji kumlinda Chasambi kana kwamba achezi Simba. Tunahitaji kumlinda Chasambi kana kwamba ni mchezaji ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania. Sijui maneno vizuri. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kama tukiamua hivi kudhihikana, kuna mchezaji wa Yanga aliamua kuifungisha timu kwenye mashindano ya AFCON. Lakini mbona wengine hawakubeza? Mbona tulichukulia kama ni makosa ya kawaida? Kwa sababu ukiifungisha national team basi utambua umefungisha zaidi ya watu milioni 60 kwenye nchi ya Tanzania. Yale tuliyasamee, yale tuliyasahau. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, rafiki zangu wa Yanga, hili la Chasambi tufanyaje? Tuachane nalo. Lakini tuachane na swala la Chasambi kwa maslahi ya timu.
Timu ya taifa, timu ya Simba?
Timu yetu kwanza Yanga. Tuachane na swala la Chasambi, tuangalie maslahi yetu ya nini?
Ya timu.
Ya timu.
Kwani msipoachana wana Yanga, msipoachana na swala la Chasambi litaenda kuathiri Yanga?
Kuna baadhi ya wana Yanga wameamua kufocus na swala la Chasambi, wanasahau kwamba sisi tunakwenda kucheza na mchezo dhidi ya JKT. Kuna baadhi ya mashabiki wamesahau kwamba sisi Jumatatu tunakwenda kucheza mchezo mgumu dhidi ya JKT. JKT ambao nimekuambia ni timu ambayo ina vinasaba na upande wa pili. Kwa hiyo tuache kwa ajili ya kumlinda kijana wetu Chasambi. Chasambi ana familia. Leo hii ikitokea Simba inaachana naye, atakosa fursa ambazo baadhi ya wachezaji wanazipata wakicheza Yanga na Simba. Ndugu yangu Bato, hakuna timu yoyote Tanzania yenye fursa hapa Tanzania kama Yanga na Simba. Na ndio maana leo mchezaji kama Stephane Aziz Ki anaacha kucheza kwao Ouagadougou, anakuja kucheza Tanzania. Ndio maana mchezaji kama Charles Ahoua anaamua kutoka kwao huko anakuja kucheza Simba Sport Club ambayo nchini Tanzania. Kwa hiyo mimi naombe sana wana Yanga wenzangu, swala la Chasambi tulifungie nini? Mjadala.
Maana wananchi mmechangisha hela kabisa kwa ajili ya kumpelekea Chasambi. Tena hela ambayo kwa inashadidiwa na msemaji wa Young Africans kwamba jamani, hela zijazo sasa hivi kama zile za Ucho, mechi ijayo ya JKT dhidi ya Yanga zichangishwe kwa ajili ya kumpelekea Chasambi.
Ndio maana mimi nimesema ifikie wakati tulinde heshima ya Chasambi. Ifikie wakati tulinde maslahi ya nani? Ya Chasambi. Chasambi ni kijana mwenzetu. Chasambi ni mdogo wetu. Kuna mtu wangu mmoja mtani, shabiki wa Simba, Dorin, anapatikana hapa maeneo ya Demwai. Hana raha.
Eto nani?
Dorin.
Mtu wako kivipi?
Yani mtani wangu.
Unajua bwana wewe sasa mimi nakujua sababu mtu wako kumbe na maisha mengine.
Mtani wangu.
Ah, mtani wako.
Hey.
Dorin.
Hey.
Jina zuri.
Simba huyo.
Jina zuri sana kaka.
Yaani yeye tangu Simba ipate suluhu mpaka leo hata mitandaoni haingii. Anakwenda ananiambiaje mtani, mpira wa Tanzania una mauzauza. Nikamwambia Dorini, hii ndio Tanzania.
Mauzauza kila Simba kutoa sare. Kwa hiyo takazi Simba na Yanga zile zinashinda kila siku eh?
Ndio shida. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga na Simba tuna shida. Yaani tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu kazileta Yanga na Simba kwa ajili ya kupata furaha tu.
Yaani zishinde tu yani, zisifungwe yani.
Zishinde tu, zishinde tu. Hana raha mama wangu. Anatia huruma hivi sasa. Kachungulia kidogo juzi mtandaoni, kaangalia nani, katoka huko.
Na simu ukimpigia anapokea?
Sisubutu.
Eh?
Sisubutu. Kwanza nimeamua nisimtafute kwa kipindi hiki. Kwa sababu ni mtu ambaye hakutegemea kwamba wanaweza kupata suluhu na nani? Na Fountain Gate. Ndio maana Waswahili wanasema mdharau mwiba mguu ota. Kuna baadhi ya wanasimba miguu yao imeota matende. Swala la utani wa Yanga na Simba hakulianza Ali Kamwe. Swala la utani wa Yanga na Simba hakulianza Ahmed Ally. Wala msemaji Manara pia hakulianza la utani wa jadi. Utani wa jadi ndugu yangu Bato umeanza siku nyingi sana. Umeanza muda mrefu. Tangu kipindi muasisi wa nchi hii Mwalimu Nyerere na Mzee Karume wapo, utani wa jadi upo. Utani wa jadi upo. Kwa hiyo mimi siwezi nikawalaumu sana wanaomfanyia utani Chasambi. Mimi nitawalaumu wale mashabiki na waandamizi wa Simba wanaoamua kumdhihaki na kumtukana Lazak Chasambi.
Kina nani?
Wapo.
Wapo wengi sana. Tukianza kuwataja hapa tutatumia mpaka masaa 5. Wapo wengi.
Kuna wachache ambao wanajulikana. Kwa kidogo unaweza kusema huyu kakosea kusema hivi kwa mchezaji wake wa Simba.
Wapo wengi. Rafiki zangu wa Karume walimkosea sana heshima Ladack Chasambi.
Wapi? Stop hapo. Kuna GB
Wamezungumza sana. Wameongea sana kuhusu Chasambi. Lakini mimi nataka niwaambie, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unahusiana zaidi na makosa. Ni mchezo unaohusiana na nini? Na makosa. Lile alilofanya Chasambi ni kosa. Whatever alikuwa yuko kwenye sehemu gani. Wengine wanajaji mbona alikuwa yuko mbali sana afu kapiga shuti. Wengine mbona kumpa mwenzake pasi ya karibu. Mimi niwaambie lile alilofanya Chasambi ni kosa kama kosa jingine. Lakini bado hawa mashabiki wa Simba wanaomtukana wanamdhihaki Chasambi wakumbuke kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wengi wanafanya makosa. Alikuwepo Kamara, alifanya makosa mechi ya Simba na Coastal, goli 2 akatoka kwenye eneo, si ndio? Lakini pia Chemalon Fondo alifanya makosa, lakini kwa sababu ni Mtanzania basi heshima yake apewi Chasambi, kwa sababu wale ni wachezaji wa kigeni, wenyewe mnawaita maprofessional, kwa sababu leo hii ukiwa Mtanzania huitwi professional, sio? Umeelewa vizuri? Lakini ukiwa unatokea Kenya, unatokea Uganda, unatokea unaitwa nini? Professional. Lakini watu wanashindwa kutafsiri neno professional maana yake ni nini. Kwa hiyo kwangu mimi, kwanza hawa watu wa Simba wanaomdhihaki Chasambi waache mara moja. Ni maoni yao. Lakini Chasambi ni mchezaji ambaye sisi kama Watanzania tunamtarajia sana kumuona kwenye mashindano ya AFCON 2025 mjini Morocco. Sisi kama Watanzania tunatarajia Ladack Chasambi atakwenda kutusaidia kwenye mashindano ya AFCON, tutakuja kuyacheza kwenye ardhi ya Mama Suluhu Hassan 2027, Mwenyezi Mungu akitujalia. Chasambi tunamtarajia. Lakini kuhusu huku upande wa Yanga, upande wa Yanga mimi naweza nikasema huu ni upande wa utani wa jadi.
wa Yanga. Roger Glove kwa mipaka.
Lakini lazima pia wana Yanga tuzungumze nao kidogo. Imetosha.
Unadhani hii inaweza ikawa funzo kwa Simba katika michezo yao ya ligi ijayo? Yaani kuna wachezaji wa Simba wamepata funzo ya kwamba sasa kila mechi ambayo wanaenda kucheza katika ligi kuu wasiteleze, wakiteleza wanawaumiza wengi nyuma. Unaweza kwamba inaweza ikawa funzo kwa Simba kwa michezo ijazo za ligi kuu.
Sio funzo kwa Simba tu, mpaka kwa Yanga wanahitajika kuwa makini na hizi mechi. Mechi ambazo hususan tunapocheza kwenda mikoani. Kwanza hali ya uwanja na mara nyingi inakuwa sio rafiki. Lakini bado kitendo cha kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine bado inachangiza ugumu wa mechi. Wenyewe wazungu wanakuambia fatiki. Unajua hilo neno? Hilo neno unaweza ukampa rafiki yangu, ndugu yangu Kisugu. Niliwahi kumwambia Kisugu na kuwekea laki hizi. Taja neno kwa ufasihi assessment.
Assessment
Kwamba Simba amefanya assessment iliyo sahihi. Taja hilo neno. Laki hizi baki.
mbili. Akasemaje? Akataja, akasemaje?
Sobutu attachment.
Kaka yako lakini.
Ni mtani wangu. Ni mtani wangu, ni mtani wangu, ni mtani wangu. Kaka yangu amenipa maarifa mazuri, lakini tukamwambia ni yeye ni nani? Nikamwambia sikiliza kaka.
Kaitaja Kimakonde.
Chukua laki hizi mbili.
Mbili.
Taja neno kwa ufasaha.
Assessment.
Neno assessment.
Kaka yako Mikoi wewe.
Babake alitaja attachment hiyo. Simba amefanya sio attachment, assessment bwege wewe. Na kama uamini Bato, siku ukikutana naye ndugu yangu huyu, mpe hiyo hoja.
Mimi namtumia hichi kipande.
Mtumie.
Muone ndugu yako alivyokuwa.
Kama anakanusha ataje sana simu, ajirekodi aseme hii haitwi assess nini, haitwi attachment, inaitwa assessment. Bato shule raha.
Lakini kakako sikaenda yule.
Hana shida. Lakini shida ya huyu lafuzi anapotoka.
Rafuzi.
Lafuzi.
Kusini.
Asijue anatokea wapi. Msije kaonekana na wazungumza watu wa kusini.
Kwani kuna ubaya? Mbona tunazungumza
Ngoja, ukitaja kusini kuna watu wengi.
Wachaga. Ito Wachaga tena. Kusini kuna Wamakonde, kuna Wamakua, kuna Wayao, lakini pia kuna nyanda za juu kusini kwa juu unaenda kuwakuta Mbeya kule pia unajua ni kusini ujue kule.
Huko pia Songea huko Sumba, okay.
Nyanda za juu kusini zinaita Songea, kuna Njombe, Iringa, zote ni kusini yote. Kwa hiyo japokuwa kwa Tanzania kusema kusini moja kwa moja amesha Mtwara, Songea, Lindi.
Malawi. Okay. Na Lindi.
Lakini ukitaja nyanda za juu kusini, juu ya kusini kidogo unaikuta Njombe, Mbeya, Iringa. Kwa hiyo kusini kwa hiyo
Kwa hiyo yeye nikamwambia bwana, mimi nina 200,000. Hiyo hiyo 200,000 ya kodi. Naomba unitajie ili neno assessment.
Akasema attachment.
Hiyo sio ndo attachment. Nikamwambia acha ujinga wewe bwana, wewe mtu mzima.
Okay, Dossa, neno moja la mwisho la kumalizia tufunge stori zetu kwa hicho ambacho tumekizungumza hapa, utani wa Simba na Yanga.
Utani wa Simba na Yanga huwezi ukaisha bato. Lakini muhimu kila mtu afocus zaidi kwenye mambo yake ya msingi.
Wasivuke mipaka.
Tusivuke mipaka tukavunjia wachezaji heshima. Tusivuke mipaka ikafikia kipindi mpaka taasisi ya mpinzani wako ukaivunja nini heshima. Twende kwa maagizo, twende kwa protocol za kuzungumza, sio umeelewa? Lakini jengine tuwaombe sana mashabiki wa Yanga sana, sababu mimi najua ni watu wenye hasira, ni watu wenye miemko sana baadhi yao. Nataka kuambia shabiki ni mchezaji wa 12. Shabiki ni mchezaji wa ngapi?
12.
Wa 12. Unaona wachezaji wanavyofanya vizuri, lakini wachezaji matarajio yao makubwa zaidi ni kuwa na mashabiki wengi uwanjani. Ukiona pale Stephane Aziz Ki anafanya mambo yake, ukiona Clement Mzize anafanya mambo yake ya kutia magoli uwanjani, maana kuna wenzetu hawasikii mpaka wajiwekee wenyewe magoli. Unajua hao?
Wajiweka wenyewe.
Unawajua hao?
Wanaojiweka wenyewe. Kumbe inawezekana eh?
Inawezekana ukajiweka mwenyewe na ukapata pointi.
Kama Simba.
Simba kajiweka mwenyewe kachukua alama moja. Ha? Unataka kukataa?
Sawa.
Angoja Simba hajajifunga mwenyewe.
Sawa, kajiweka.
Kajiweka. Hawasikii mpaka. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Yanga, Jumatatu tunakwenda kucheza mchezo mgumu. Jumatatu tunakwenda mchezo ambayo utatupa taswira sisi kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tunakwenda kucheza na JKT. JKT ni timu ambayo imeimarika sana, timu ambayo iko physical, lakini timu ambayo iko very compact sana. Kwa hiyo tunawaomba sana mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi, twende tukaishuhudie timu yetu, lakini vile vile pia twende tukawape support wachezaji wetu kuhakikisha tunakwenda kushinda huo mchezo, tunarudi na alama tatu, tunaendelea kukaa kijiweni. Kama nilivyokuambia Bato, nchi hii hakuna timu yote itakayoifunga Yanga, nchi hii hakuna timu yote itakayoifunga Simba mpaka tutakutana tarehe ngapi?
Na.
Tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa 3. Tarehe 8 mwezi wa ngapi? Wa 3. Ndio itakuwa fainali ya ligi kuu NBC.
Bwana Dossa, shukrani sana kaka.
Asante sana.
Shukrani.